Sehemu iliyopita, sehemu ya 8 ya simulizi yetu nzuri ya maisha yangu ndani ya kaburi. Kama unakumbuka vizuri tulipoishia, ilikuwa ni pale ambapo Rehema alikuwa ndani ya gari na akastuka kusikia kwamba alikuwa anaitwa na mtu ambaye alipomuona moyo wake ulishtuka sana. Tunahitaji kujua mtu huyu alikuwa ni nani na ni kwa nini moyo wa Rehema ulishtuka sana mara baada ya kumuona, na kule wilayani alienda kufanikiwa ama atastukiwa kwamba alikuwa ameongopa. Karibu sana katika sehemu hii ya 9 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Maisha Yangu Ndani ya Kaburi, na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012 na mtunzi anaitwa Hansi Marcelini. Niligeuza uso wangu na huko nilikuwa natamani nishuke pale pale, ingawa sikuwa napajua pale kwa ni wapi. Bado mapigo ya moyo wangu yalikuwa yanaendelea kudunda tu. Fikra zangu juu ya mwanaume yule ambaye nilikuwa nimemuona bado zilikuwa zinanirudisha matukio kadhaa nyuma, ikiwemo lile la nyumbani kwa rafiki yake kaka Dose. Dickson. Mungu wangu, yani kumbe wale watu bado tu wanaendelea kunifuatilia. Nilikuwa najiwazia vile mara baada ya fikra hizo. Fikra hizo zote zilikuja mara baada ya kuitwa na kaka yule ambaye alikuwa ameketi siti ya nyuma, ambaye mara baada ya kugeuka niligundua kwamba kumbe alikuwa ni Dickson. Bado sikuelewa kabisa kama alikuwa ni Dickson kweli ama ndiye yule ambaye alikuwa ameagizwa siku ile kuniangamiza, lakini asilimia kubwa za kwamba Dickson huyo ndio yule wa kichawi ndizo zilizokuwa zikitembea tu katika fikra zangu. Konda, we Konda, wewe Konda, nilijistukia nikiwa naita vile kwa sauti ya juu. Wote ndani ya gari hilo waligeuza nyuso zao kunitazama mimi, walikuwa na mtazamo wa mshangao kweli kweli. Konda naye akageuza uso wake na kunitazama. Konda, naomba nishuke. Naomba nishuke. We Konda, naomba nishuke. We si unashuka wilayani wewe au? Wilayani bado hatujafika bwana. Naomba nishushe tu hapo Konda. Sasa hapo si hamna kituo dada. Ngoja basi sasa hivi tunaingia terminal hapo. Ngoja basi sasa hivi tunaingia tu terminal hapo na utashuka. Nikajiinua na kisha kwenda kusimama pale mlangoni karibu kabisa na Konda. Gari bado lilikuwa linatembea kwa mwendo wa kasi kweli kweli. Sasa dada, wewe unashuka wilayani au? Mbona sasa wilayani bado na tena ni hapo tu mbele? Yaani ukitoka tu stendi hapo ambapo tunaingia sasa hivi kuna sheli ya TSN na kisha kuna kona tu round about ambayo ndio kuna njia ya kwenda wilayani kwenyewe. Mbele kidogo tu kuna kituo sasa hivi. Nilibaki kimya tu nikiwa natazama macho yangu kule gari ambako ilikuwa naelekea. Niligeuza uso wangu na kisha kutazama nyuma kabla ya kuonana na Dickson akiwa ananitazama kwa hisia fulani hivi. Niliona abiria wote pia walikuwa wamenitumbulia macho tu mimi. Niligeuza uso wangu upesi mbele tu. E Mungu wangu, naomba unilinde mimi mja wako. Mume wangu uko wapi jamani? Njoo uniokoe basi, wale watesi wangu bado wanaendelea kunifuatilia. Nilizungumza vile tu na nafsi yangu na huko nilikuwa natamani gari ipae niwahi kufika. Mara gari ile ilipunguza mwendo na kukipanda kituta ambacho kilikuwa kimewekwa barabarani pale, kisha ilikunja kulia na kuingia pale stendi. Konda, ndo hapa tumeshafika eh? Nilimuuliza vile Konda kwa shauku mara baada ya gari kuingia katika stendi ile. Dada, usiwe na haraka kabisa. Kuwa mpole tu, kituo kipo hapo mbele. Haya Kimanzi, jaribu gari hiyo, Kimanzi, Kimanzi gari hiyo. Kondakta alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anamalizia kwa kupiga debe akiwa anaitua miguu yake chini mara baada ya gari ile kusimama. Niliganda tu pale mlangoni na huku nilikuwa natazama kule nyuma. Safari hii Dickson hakuwa akinitazama, bali alikuwa anautazamisha uso wake upande wa nje tu. Nikatulia. Kondakta akarudi tena kwenye gari na kuamuru gari hilo liondoke. Ilianza kuondoka pasipo hata kupanda abiria wengine pale stendi. Mara baada ya mwendo mfupi hatimaye ilifanikiwa kufika kituo cha wilayani. Waache, waache, waache hapo wilayani, waache hapo eh. Dadangu, wilayani ndo hapa sasa tumefika. Hata gari kabla halijasimama vizuri, nikaushusha mguu wangu mmoja kabla ya kufuata na mguu mwingine katika eneo ambalo Konda alikuwa amesimama. Dada, kwa mpole basi, gari si inasimama kwa ajili yako au? Nilitulia hadi pale ambapo ilikuwa imesimama. Iliposimama tu huyo, nikatua miguu yote ardhini na kuanza kutembea mwendo wa haraka haraka kutoka katika eneo hilo. Mara baada ya kufika mbali na upeo wa gari hilo, niligeuka nyuma, nikaziachia pumzi ndefu mara baada ya kuona tayari nilikuwa nimeshaondoka. Nikajikongoja kwa hatua za polepole kumfuata kaka ambaye alikuwa anauza matunda katika eneo hilo. Habari yako kaka? Nilimsalimia vile. Salama tu, aliitikia vile, na huku alikuwa ananitazama usoni tayari kwa kusikiliza shida yangu.
Samahani kakaangu, nilikuwa naomba kuuliza, eti ofisi ya mkurugenzi sijui inapatikana wapi maeneo haya? Mkurugenzi? Ndiyo kaka. Umeiona hii barabara hapa? Alizungumza vile na huku alikuwa ananionyesha kwa mkono barabara moja kati ya barabara tatu ambazo zilikuwepo kwenye makutano yale. Ehe, basi ifuatishe hiyo hiyo moja kwa moja, huko mbele utaona tu kuna bango, basi ndo hapo hapo. Asante sana kaka. Sawa, karibu. Na haya, nikazianza kuzipiga hatua kuelekea kule ambako nilikuwa nimeelekezwa. Mara baada ya mwendo mrefu hatimaye nikafanikiwa kufika kwenye eneo ambalo nilikuwa nimeelekezwa. Nilikuwa nafuatisha bango hilo ambalo lilikuwa linamaanisha kwamba kulikuwa na ofisi za serikali katika eneo hilo, na mara baada ya hatua chache mbele nilikutana na majengo ya ofisi hizo. Mara baada ya kuomba kuonana na mkurugenzi huyo, nikaelekezwa katika ofisi yake na kuanza kuzipiga hatua kuielekea. Niliufikia mlango wa ofisi yake na kisha kuzama ndani. Karibu. Nilipokelewa na mwanaume mnene aliyekuwa amevalia miwani machoni mwake. Nadhani ilikuwa ni miwani ya macho ile. Niliketi kwenye kiti ambacho kilikuwa mbele ya meza yake. Ehe binti, karibu. Asante, shikamoo. Marahaba. Alizungumza vile na huku alikuwa ananitazama usoni, mikono yake alikuwa ameigandamiza juu ya meza tu. Nimeagizwa na babu. Babu mkalia mboga. Nilianza kuzungumza vile na huku nilikuwa nahangaika kuifungua rambo iliyokuwa na vyeti. Nimeagizwa nikupatia hii barua hapa. Nilitoa barua ile ndani ya rambo na huko nilikuwa nanyosha mkono wangu kumpatia. Alisita kidogo kuipokea na huko alikuwa ananitumbulia macho tu, na kisha alionyosha mkono wake kuipokea barua ile. Unasema kwamba amekuagiza nani? Aliuliza vile na huko alikuwa anaifungua barua ile ambayo haikuwa hata na bahasha. Mkalia mboga. Mkalia mboga ndo nani? Aliuliza vile na huko alikuwa ananitazama wakati tayari ile barua alikuwa ameshaifungua. Ni mume wangu. Mume wako ndo nani? Ni mkalia mboga. Mkurugenzi alisonya tu kabla ya kuamua kuyatua macho yake kwenye karatasi ile. Niligandisha macho yangu nikiwa namtazama usoni kwa umakini kufuatilia hisia za uso wake, na huku mapigo ya moyo wangu yalikuwa yanadunda taratibu taratibu tu. Kadri alivyokuwa anazidi kuisoma barua ile, ndivyo alivyokuwa anazidi kubadilika hisia zake usoni mwake. Ile mikunjo aliyokuwa ameiweka awali usoni mwake ilikuwa inapotea kadri alivyokuwa anazidi kuisoma barua ile. Mara baada ya kumaliza kuisoma, akazishusha pumzi kwa nguvu. Aliugandua uso wake kwenye ile barua na kisha kuyatua macho yake usoni mwangu. Mrema mwenyewe ndo wewe au? Ndiyo. Nilijikuta nikiwa nimejibu kwa kigugumizi kwa sababu sikuwa nimetegemea kabisa kama nitaulizwa swali kama hilo. Nilichokuwa nikikiwaza mimi ilikuwa ni kufukuzwa kama sio kupelekwa mahabusu kabisa. Sasa alizungumza vile na kisha kusita kidogo, na huku alikuwa anaitandaza ile barua pale mezani mwake. Aliuchukua muhuri wake pamoja na kikasha cha wino. Nilimwona akiwa anabofya muhuri ndani ya kikasha kile na kisha kuutwanga juu ya ile barua. Alisaini na kisha alichukua karatasi nyingine na kuanza kuiandika. Mimi nilibaki kimya tu na huko nilikuwa namsikilizia ni kitu gani ambacho alikuwa anahitaji kuzungumza wakati akiendelea kuandika kwenye karatasi ile. Alipomaliza aligonga muhuri na ile karatasi pia. Alinyanyua uso wake na kunitazama na huko alikuwa anaanza kuzungumza. Kutokana na kibali ambacho alikitoa Mheshimiwa Rais cha ajira, sasa katika halmashauri yangu kuna ambao hawajaripoti japokuwa muda umeshakwisha tayari. Na imekuwa ni vizuri sana umekuja muda muafaka kabisa dada Rehema. Lakini shule yenyewe ni ya msingi Ali Hassan Mwinyi, sasa sijui utaridhika nayo. Mimi niko tayari kwa shule yote ile. Nilizungumza vile na huko nilikuwa nafurahia kweli kweli usoni mwangu. Basi barua hii utaenda nayo hapo shuleni na utamuonyesha mkuu wa shule. Alizungumza vile na huko alikuwa ananipatia ile barua ambayo alikuwa ameiandika yeye na kisha nikaipokea. Ile barua ambayo nilikuwa nimeileta mimi kutoka kwa mkalia mboga aliingiza kwenye faili lake tu. Basi mara baada ya kupewa barua hiyo nikajiinua pamoja na mfuko wangu uliokuwa na vyeti ambavyo hata barua niliingiza ndani yake. Nilitoka mle ofisini huko moyoni nilikuwa na furaha kweli kweli. Swala la kupata ajira serikalini lilikuwa ni ndoto ambayo nilikuwa naiwaza kabla hata ya kuanza chuo. Kwa hivyo kitendo cha kukabidhiwa tu barua ile kilinipatia furaha kwa kuona kwamba ndoto yangu sasa ilikuwa inaelekea kutimia. Swala la upatikanaji wa kazi hiyo halikuwa limeniumiza sana kichwani, japo halikuwa la kawaida kabisa. Wakati nikiwa natembea kwenye korido za jengo la ofisi hizo, nyuma yangu nikasikia vishindo vya mtu akiwa anakimbia na huku alikuwa ananiita jina langu. Rehema, Rehema, Rehema.
Simama, lakini kabla hata ya kugeuka niliganda nilikuwa najiuliza ni nani atakayekuwa ananifahamu mahali hapo kwa jina langu kabisa. Jibu sikulipata kabisa. Ndipo nilipoamua kugeuka. Dickson ndiye aliyekuwa ni mtu huyo ambaye alikuwa ananiita na tayari alikuwa ameshanifikia. Vipi Rema, mbona hivyo? Kwenye gari nimekuita umenichunia, halafu sikujua kabisa kama unakuja katika maeneo kama haya. Dickson alizungumza vile na huku alikuwa ananitazama wakati sura ya ucheshi ilikuwa imemvaa. Wewe ni nani? Nilimuuliza vile. Ha? Rema, unataka kusema kwamba umeshanisahau mimi? Please naomba niambie wewe ni nani? Makubwa. Yaani kweli huyo mwanaume ambaye umempata usimwache kabisa. Alizungumza vile na huku alikuwa anashikisha mikono yake kiunoni, alikuwa anaonyesha hali fulani ya kwamba alikuwa amechoka hivi. Yaani Rema, wewe kunisahau mimi Dickson? Nilibaki nikiwa namtumbulia macho kumtazama tu. Bado nilikuwa njia panda nisielewe kabisa kama ni kweli huyu aliyeko mbele yangu alikuwa ni Dickson wa kweli ama ndio wale waliokuwa wakinifuatilia hapo awali, wale wafuasi wa Bikitasa pamoja na mjukuu wake Eliza. Bado nilikuwa najiuliza tu. Kwanza hongera sana kwa sababu nasikia umeolewa, Dickson alizungumza pale mara baada ya ukimya kukatiza. Nilimtazama tena kwa umakini kabla ya kuamua kumuuliza swali. Dickson, wewe umefuata kitu gani? Si ndio kazini kwangu jamani au? Mimi nafanya kazi Rita Mkuranga. Ina maana wewe siku zote ulikuwa hujui kama mimi nafanya kazi hapa? Nilishakuguna tu na huko nilikuwa natikisa kichwa kukataa kwamba sikuwa nalijua hilo. Basi mimi ndo nafanya kazi hapa Rema. Na ni kweli kabisa Rema umeolewa? Lakini na wewe pia si umeoa? Hapana Rema, mimi sijaoa. Dickson, acha uongo. Na Eliza ni nani yako? Dickson aliganda akiwa ananitazama tu kwa sekunde kadhaa kabla ya kuniachia swali. Unamfahamu Eliza? Namfahamu ndio. Umemfahamu vipi sasa? Kwa namna ambavyo nilikuwa nikizungumza na Dickson hadi hapo, hisia za kwamba huyo alikuwa ni Dickson mwenyewe kabisa zilikuwa zikijengeka kichwani mwangu. Mara ngapi Dickson mimi nilikuwa nakuuliza kuhusu kuoa kwako na ulikuwa unaniambia kwamba hujaoa bado? Dickson akazishusha pumzi kwa nguvu kabla ya kuanza kuzungumza. Sikiliza Rema, ni kweli kabisa mimi nilikuwa nimeoa, lakini kutokana na mambo ya huyo mwanamke akanipelekea nafsi yangu ikamkinai kabisa. Yaani nikamchoka, sema nilikuwa nashindwa tu kumwacha kwa sababu tulifunga ndoa ya kanisani. Ndio hapo nikakupata wewe ambaye kwa asilimia zote ulimzidi Eliza kila kitu. Hawezi kuamini kabisa Rema. Ilifika muda nikikutana naye faraga ile mambo yaende sawa, basi hisia zangu zote nilikuwa nazivuta kwako. Nilibaki tu nikiwa namtazama wakati nikiwa nachuja ukweli wa kile ambacho alikuwa anazungumza. Kwa hivyo ni kweli kabisa Eliza alikuwa ni mke wangu, lakini kwa bahati mbaya ama nzuri upande wangu mwenzetu ameshatangulia mbele za haki kwenye makazi yake ya milele. Nilipata kidogo muungurumo wa moyo mara baada ya kauli ile ya kufariki kwa Eliza, na ndipo hapo sasa kumbukumbu juu ya kifo chake kule katika eneo la makaburi zikaanza kunijia. Eliza amefariki? Nilimuuliza pale kwa sauti ya upole na sauti yenye utulivu kweli kweli. Ndio amefariki. Na mara baada ya kifo chake nilikutafuta kweli kweli Rema, lakini hakuwa na matumaini yoyote ambayo niliyapata. Mpaka chuoni kwenu nilikuja, lakini nikaambiwa tu kwamba ulikuwa umeacha chuo. Basi ndio hivyo, baadaye nikaja kusikia kwamba umeolewa Mkuranga. Nikasema basi bwana, hakuwa riziki yangu. Nani aliyekupatia taarifa za ndoa yangu? Niliambiwa tu na yule rafiki yako yule mapepe mapepe hivi. Mara baada ya Dickson kuzungumza vile, nilikuwa nimeshamtambua kwamba alikuwa anamzungumzia Rosie. Nikainamisha tu kichwa changu chini. Swali la kwamba kumbe ndoa yangu na mkalia mboga ilikuwa ni kubwa kiasi cha watu kujua ndilo lililokuwa limefuatia ndani ya kichwa changu tu. Nikanyanyua uso wangu na kisha kumtazama Dickson. Nilikutana na macho yake ambayo yalikuwa yananitazama muda wote tu. Eliza amefariki kwa ugonjwa gani? Nikamwachia swali hilo nikiwa naendelea tu kumtazama Dickson. Ilikuwa ni ghafla tu, wala hakuugua. Siku hiyo napigiwa simu na kuambia kwamba tayari ameshafariki, na nilikuwa nimemwacha mzima tu. Na tena nakumbuka usiku wa siku hiyo tulikuwa tumekwaruzana kidogo. Nikazishusha pumzi nje kwa nguvu kabla ya kutulia na kuendelea kumkodolea macho. Dickson, niliita vile. Naam. Mimi ni kweli kabisa nimeshaolewa. Na kwa sasa mimi ni mke wa mtu Dickson. Nilimuona Dickson akiwa anauinamisha uso wake chini na huku alikuwa anaupeleka mkono wake usoni mwake, na alikuwa anayafinya finya macho yake kwa vidole hivi.
Niliganda nikiwa namtazama tu. Aliinuka na kisha kunitazama na huku alikuwa anaacha zoezi hilo la kuyafinya finya macho yake. Umeolewa wapi Rehema? Niliyaona macho yake akiwa ametawaliwa na wekundu ambao bila shaka alikuwa anaonekana kwamba alikuwa na uchungu wa taarifa zile za mimi kuolewa. Nimeolewa Mkuranga tu hapo Dickson. Lakini unajua kabisa kwamba mimi bado nakupenda Rehema. Nakupenda sana na niko tayari kuendelea kuwa na wewe hata kwa kuibia ibia tu. Hapana Dickson. Hapana, mimi sio mwanamke wa hivyo. Nilijibu vile na huko nilikuwa nageukia uelekeo wa kutoka ndani ya jengo hilo. Nilianza kukimbia na huku huzuni ilikuwa inanisindikiza tu. Rehema. Rehema. Japo Dickson alikuwa anapiga kelele kuniita vile kwa uchungu, lakini sikujali. Ndio kwanza nilikuwa nachanganya miguu yangu kuondoka katika eneo hilo. Mbio zangu hizo zilikuwa nje kabisa ya majengo hayo kwenye barabara ya vumbi. Niliyafuta machozi yangu ambayo yalikuwa yameutapaka uso wangu. Niliendeleza tu hatua zangu dogo dogo kuifuatisha barabara ile kuelekea stendi. Nilifanikiwa kufika barabarani na kuvuka barabara hiyo kuelekea ng'ambo ya pili. Nilisimama chini ya mwembe mkubwa ambapo nilikutana na abiria wenzangu wengi waliokuwa wanasubiri usafiri. Mara baada ya muda kidogo, macho yangu yaliliona gari lilikuwa linatokea upande wa kusini mwa barabara, na punde si punde ikafuatiwa na kuchepuka stendi hapo tulipokuwa tumesimama. Aya, kwa Mbagala, kwa Mbagala, gari nyeupe hiyo. Konda wa gari hiyo alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anashuka kutokea kwenye gari hiyo mara baada ya kusimama. Nilipomtazama ule konda kwa umakini, ndipo nilipogundua kwamba konda huyu alikuwa na konda wa gari lile lile ambalo nilikuwa nimelipanda wakati wa kuja. Na hata nilipoitazama gari hiyo kwa umakini, niligundua kwamba ilikuwa ni gari ile ile niliyokuwa nimepanda wakati nakuja. Jana kumbe hata walipokuwa wanaenda sio mbali eh. Nilijisemea vile na huko nilikuwa nyuma ya abiria waliokuwa mlangoni wakihangaika kupanda ndani ya gari hiyo. Nilifanikiwa kuingia na kisha kukuta siti nyingi zilikuwa wazi. Niliketi siti ya karibu na mlango. Gari lilikuwa linaendelea kubaki hapo na huko dereva alikuwa anatishia kuiondoa gari, lakini hakuwa anafanya vile. Yaani alikuwa anaishtua shtua, na wakati konda alikuwa anaendelea tu kuita abiria yeye pamoja na mpiga debe mwingine. Tuliendelea kubaki pale mpaka pale siti zote zilipokuwa zimekaliwa na abiria. Ndipo konda kairuhusu gari iondoke. Gari ikaanza kuondoka. Nilimshuhudia yule mpiga debe akiwa anakimbia pamoja na gari hiyo mlangoni hadi alipopewa pesa. Akaacha kuikimbiza na ndipo konda alifunga mlango na kisha akanigeukia. Dada wa wilayani, mara hii ulishamalizana na wa huko wilayani? Alizungumza vile na huko alikuwa ananitazama na huko alikuwa anatabasamu tu, nami nilitabasamu bila kuzungumza lolote lile. Basi lilikuwa linaendelea tu na safari mpaka nafika pale ambapo nilikuwa nimepandia na kushuka. Konda alikuwa hajaanza kudai pesa zake. Hata mimi niliposhuka pia kwenye gari aliniacha niende tu bila kudai pesa, na huku alikuwa ananisindikiza kwa maneno. Msalimie yule mrembo eh. Nilisha kutabasamu tu kwa sababu nilikuwa nimeshajua huyo mrembo aliyokuwa anamzungumzia alikuwa ni nani. Nikaanza kukanyaga mguu kuelekea barabara ile ya kwenda nyumbani kwa mkalia mboga. Wakati nikiwa napita karibu na bodaboda mahali hapo, nilimwona mtu ambaye nilikuwa nikimfananisha kabisa, lakini mara baada ya kumtazama vizuri nikagundua kwamba wala sikuwa namfananisha, bali alikuwa ndo yeye kabisa. Alikuwa ni Doris. Alikuwa amesimama kando kando ya barabara pamoja na mwanaume mmoja ambaye huyo alikuwa amejivisha helmeti ya pikipiki kichwani mwake tu. Nikiwa nawapita, Doris akaniongelesha. Mama, naomba unisubiri. Nikasimama na kisha kuwatazama kwa makini. Nilikuwa najaribu kumtazama kwa makini yule mwanaume, lakini sura yake haikunipatia taswira ya kumfahamu katika akili yangu hata kidogo. Haya basi mwaya, ndo kama hivyo eh. Nilimsikia Doris akiwa anazungumza vile kabla ya kuachana na mwanaume yule. Alianza kuzipiga hatua kunifuata, na huku yule mwanaume naye pia alikuwa anazipiga hatua tu kuelekea walipokuwa bodaboda wengine pale kituoni. Doris akanifikia. Vipi mama, umeshafanikiwa? Ndio, nimeshafanikiwa. Nawe pia ndo unarudi sasa hivi ama ulikuwa umerudi kutoka muda mrefu? Sio muda mrefu sana, ni kama dakika 5 hivi kabla ya kuja wewe. Alizungumza pale Doris. Kama kawaida yake alikuwa mwenye tabasamu tu. Lilikuwa ni tabasamu ambalo safari hii lilikuwa limenogeshwa na jojo ambayo alikuwa anaitafuna kinywani mwake. Tukaanza kuongozana kurejea nyumbani kwa mkalia mboga. Njiani humo tuliendeleza stori mbalimbali za hapa na pale mpaka tulipofanikiwa kufika. Tulizama ndani kabla ya kuachana na Doris ambaye yeye alizipiga hatua kuelekea chumbani kwake.
Mimi nilibaki mlangoni mwa chumba cha mkalia mboga tu, nikaushika mlango na kufungua, nikazama mpaka ndani. Ndani humo kulikuwa kumepoa na mkalia mboga kuwepo. Nikajitupa kitandani na kujilaza, na huko nilikuwa nazishusha pumzi za uchovu. Mwili ulikuwa umechoka kweli kweli, na kwa mbali nilikuwa nimeshaanza kuhisi tumbo la njaa likiwa linabiringita kwa sauti za miungurumo. Nikajinyanyua pale kitandani na kisha kusimama wima, nikaanza kuzipunguza nguo zangu katika mwili wangu. Niliziondoa nguo zote na kuzitupia kitandani. Nilibakiwa na ile chupi peke yake ambayo babu mkalia mboga alikuwa ameniamrisha kwamba nisivue kabisa. Nilibaki tu nikiwa naitazama chupi ile ambayo bado ilikuwa kwenye mwili wangu. Kiukweli, kutokana na rangi yake ya uchafu, ilikuwa inanikera sana katika mwili wangu. Nilisha kupiga kelele tu kwa hasira nikiwa na kinda kinda na miguu chini. Nikaishusha mikono yangu juu ya pindo la chupi ile kiunoni. Mawazo ya kuiondoa chupi ile ndiyo yalikuwa yakizunguka kichwani mwangu. Niligandisha mikono na huko nilikuwa najaribu kufikiria jambo hivi. Kwani ni kitu gani ambacho kitanitokea kama nikiamua kuitoa hii chupi katika mwili wangu? Nitadhurika. Lakini mkalia mboga si ananipenda sana mimi. Ataacha kweli mpaka madhara yanipate mimi? Hapana bwana, mimi siwezi kabisa kuendelea kukaa na ile chupi maana linanikera tu. Mara baada ya mazungumzo hayo niliyokuwa nikizungumza na moyo wangu mwenyewe, hatua iliyofuata ilikuwa ni kuivua chupi ile. Wakati tayari ikiwa chupi hiyo nimeshaishusha kwenye paja, kuna hali fulani ambayo nilikuwa nimeshaanza kuisikia ikipita ndani ya chumba kile. Ilikuwa ni hali ya ubaridi fulani hivi kama ule ambao unatoka ndani ya friji lililokuwa limefunguliwa. Nikatuliza mikono yangu na kisha kufanya chupi ile igande mahali pale, na huko nilikuwa naendelea kusikilizia hali ile. Haikuwa hali ile peke yake, bali kuna sauti nilianza kuzisikia kama mtu alikuwa anatoa pumzi zake nje bila kuzirejesha ndani hivi. Mara nikasikia mlango unagongwa. Nilishtuka sana na sauti ya mlango uliogongwa kwa ghafla, na kwa sababu nilikuwa kwenye taharuki, nikajikuta nikiwa nashtuka zaidi. Mshtuko ule ulipokelewa vyema na mapigo ya moyo wangu. Niligandua mikono yangu kwenye chupi ile mara baada ya kuipandisha juu. Nikaitoa mikono ile kifuani mwangu nikiwa na upoza mshtuko ule kwa kupiga piga kifuani hapo. Nani? Niliuliza pale, na huku bado mikono yangu ilikuwa kifuani tu. Ni mimi hapa mama. Ilikuwa ni sauti ya Doris. Kidogo ule mshtuko ukapungua na mapigo ya moyo wangu yakaanza kwenda mbio. Nikaelekea mlangoni na kisha kuchukua upande wa kanga uliokuwa umening'inizwa mlangoni pale kwenye msumari, nikaupamba kwenye mwili wangu na kisha niliufungua mlango. Nilikutana na Doris mlangoni pale kama kawaida yake, akiwa amesimama mlangoni pale akiwa na wingi wa tabasamu, na mkononi alikuwa amekamatia sahani ya udongo ambayo juu ilikuwa imefunikwa na sahani nyingine tena ya udongo. Niligandisha macho yangu nikiwa natazama tu sahani ile. Nimemletea baba chakula hiki hapa, alizungumza pale, na huku alikuwa anajiandaa kunikabidhi sahani ile. Nilinyosha mikono yangu kuipokea sahani ile. Niliipokea, aligeuza na kisha kuzianza hatua kuondoka mara baada ya kuhakikisha kwamba nilikuwa nimekipokea vyema chakula kile. Bado sahani zile zikiwa mikononi mwangu. Nilitoa uso wangu nje na kumtazama binti huyo ambaye alikuwa akiondoka bila hata kugeuka nyuma. Nilimtazama hadi pale alipokuwa amezama chumbani mwake. Nikayarudisha macho kwenye sahani zile mikononi mwangu, nikauondoa mkono mmoja na kisha kuacha mkono mmoja pekee ukamate sahani zile, na ule mkono mwingine ambao nilikuwa nimeuondoa nikauruhusu ufunue sahani ile ya juu. Ndipo nilipokutana na wale maharage ambao huu ulikuwa unafuka moshi, ukimaanisha kwamba ulikuwa umetoka kupikwa muda mchache uliopita. Harufu ya moshi ule wa wali ambao ulionekana kabisa kwamba ulikuwa ni wali wenye nazi uliendelea tu kuzisumbua pua zangu wakati nikiwa naendelea tu kuyagandisha macho pale kwenye chakula hicho. Ni nani aliyepika chakula hiki? Atakuwa ni Doris? Na kwa dakika hizi chache zimetosha kweli kukipika chakula hiki? Nilibaki tu nikiwa nimeganda, nikiwa najiuliza maswali hayo ambayo yalikuwa yameongeza hofu kwenye moyo wangu tu. Hapana, nilisha kujisemea vile, na huko nilikuwa nageuka na kisha kuzama ndani. Nikakitua chakula kile juu ya sakafu ambapo nilikuwa nimeinama kidogo, na kisha nikainuka tena na kuisawazisha vyema kanga yangu ambayo ilikuwepo mwilini. Sikuwa na amani kabisa na dukuduku hilo ambalo lilikuwa limenikwama kuhusiana na chakula hicho. Ndipo nikaamua kutoka chumbani humo na kuelekea chumbani kwa Doris kusudi nikamhoji vizuri anipatie majibu. Kipindi nazipiga hatua kuelekea ulipo mlango wa chumba cha Doris, Masikio yangu yalizipokea sauti za mlango wa barazani ambao ulikuwa unagongwa. Nilisimama, niliyaweka sawa masikio yangu kusikiliza. Mlango ukarudia tena kugongwa. Ndipo nikagairisha safari yangu na kugeuka kuelekea kule mlango ulipokuwa unagongwa. Nilitembea kwa hatua za uangalifu huku uso na macho yangu yote yalikuwa makini kule mlangoni ambako nilikuwa naelekea. Niliufikia mlango, bado tu mlango ulikuwa unaendelea kugongwa. Nafungua, nilizungumza vile na huko nilikuwa nagusa komeo la mlango kwa mkono wangu wa kuume, lilikuwa halijafungwa. Kwa hivyo nikalivuta na kuruhusu mlango ule kufunguka. Ulifunguka mlango ule, nikautoa uso wangu na kumtazama aliyekuwa akiugonga mlango ule alikuwa ni nani, lakini sikuweza kuona mtu yoyote ule. Nilisha kujigunisha tu kabla ya kuamua kujitoa mlangoni pale na kutoka nje kabisa. Niliangaza kila pande, lakini hakuna yoyote ambaye nilikuwa nimemuona. Nikaamua kuzunguka ubavu wa kulia mwa nyumba ile, pengine ningemuona aliyekuwa anagonga mlango, lakini bado sikuweza kabisa kumuona. Nikajigunisha tena na huko nilikuwa najaribu kutafuta tafuta tena vizuri kabla ya kuamua kurejea getini tayari kwa kwenda upande ambao unafuata. Nikazipiga hatua kurejea, ile tu nanyanyua uso wangu kutazama mlangoni, nikaona kama kuna mguu wa mtu ukimalizikia kuzama ndani kupitia mlangoni pale. Niliziongeza hatua kusogelea mlango ule kusudi nione ni nani ambaye alikuwa ameingia ndani. Nilifika mlangoni na kisha kuangaza ndani, napo niliona miguu tena ikimalizikia kuzama katika ndani ya chumba cha mkalia mboga. Niliyatoa macho kwa mshangao sana, nisijue kabisa ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Kitendo cha kutoka pale ambapo nilikuwa nimeona mguu ukizama ndani hadi kufika mlangoni pale na kuona tena mguu ukizama chumbani hakikuwa kimechukua hata sekunde tatu. Ina maana kwamba mtu huyo alikuwa na kasi ya mwanga. Asa, mbona ni maajabu haya? Atakuwa ni nani sasa? Nikajitupia swali hilo kuiuliza nafsi yangu, na huko bado nilikuwa nimeganda pale pale tu mlangoni nikiwa naendelea kutazama ndani. Woga ndio vazi ambalo lilikuwa limeuvaa moyo wangu, na laiti kama ningekuwa nimelivaa vazi la maana katika mwili wangu, basi mbio ndio ungekuwa na usafiri ambao ningeukodi kujiondoa katika mahali pale. Ghafla nikasikia mtu akiwa ananisalimia. Habari yako mama? Niligeuka kwa nguvu na huku mapigo ya moyo yakiwa yananisindikiza. Ilikuwa ni mara baada ya masikio yangu kuipokea sauti ikiwa inanisalimia kutoka nyuma yangu. Macho yaligongana na macho ya mbaba ambaye alikuwa anaonekana kwamba alikuwa na umri wa makamo. Mvi chache zilikuwa zinaonekana kukipamba kichwa chake na kwa mavazi katika mwili wake yalikuwa yanaonekana kwamba yalikuwa ni mavazi machakavu hivi. Bado nilikuwa nimegandisha macho yangu usoni mwa baba huyo nikiwa namtazama bila kujibu salamu yake. Kifua changu kilikuwa kinapanda na kushuka chini kutokana na mshtuko wa moyo ambao nilikuwa nimeupokea. Mama, nakusalimia, habari yako? Akarudia tena kunipatia salamu yake. Salama, nilijibu tu vile kimkato kwa sauti iliyokuwa ina mtetemo wa hofu hivi. Aliendelea tu kunitazama baba yule na huku alikuwa amebaki kimya kwa muda. Mara baada ya muda mchache alifunua mdomo wake na kuniuliza swali. Unaishi humu? Aliuliza vile na huku alikuwa ananipekua pekua katika mwili wangu kwa kutumia macho yake. Nilitikisa kichwa kuitikia kwamba ndio nilikuwa naishi mle ndani. Kweli? Ndio, nilijibu vile na huku nilikuwa namtazama kwa wasiwasi, maana uulizaji wake ulikuwa umeshaanza kunitia mashaka. Alisha tu kuutoa mgono huo na huku alikuwa anatazamisha uso wake huko na kule. Ilikuwa ni kama mtu aliyekuwa anatafuta mtu hivi, na kisha akaurudisha tena uso wake kunitazama mimi. Akanyanyua miguu yake na kisha kuipandisha kibarazani ambapo nilikuwa nimesimama mimi, na kisha akanisogelea karibu kabisa na pale ambapo nilikuwa nimesimama. Mimi naitwa Kaka Mimvi, naishi mtaa wa pili kutokea hapa. Alizungumza vile na huku alikuwa anaonyesha kwa mkono wake wa kuume upande ule ambao alikuwa anaishi, sambamba na kuipunguza sauti yake kidogo hivi. Bwana, kuna kitu nilikuwa nahitaji nikwambie, lakini mazingira ya hapa hayaruhusu kabisa kukueleza hiki ambacho nahitaji nikueleze. Nilimtazama tu kwa hamaki na huku moyo wangu ulikuwa unaendelea tu kulipuka kiasi cha kutengeneza kiungulia kifuani mwangu. Ukitaka kujua kila kitu basi naomba kwa siri kabisa baadaye uje nyumbani. Ni mtaa wa pili tu kutoka hapa. Kuna nyumba imepambwa kwa chokaa pamoja na kuchorwa chorwa michoro ya vinyago hivi. Sijui utakuwa umepaelewa. Ikanibidi tu nitikise kichwa kukubali kwamba nilikuwa nimeelewa. Japo kiuhalisia nilikuwa sijaelewa kabisa hapo ambapo alikuwa ananielekeza. Ni kwamba nilikuwa nayasikia vizuri tu maelezo yake, Sema hiyo sehemu aliyokuwa ananielekeza ilikuwa ni ngeni kabisa masikioni na hata machoni mwangu. Basi utakuja hapo, alimaliza na kisha aligeuka nyuma, akaishusha miguu yake kutokea kibarazani na kuanza kuzipiga hatua kuondoka. Alikuwa anatembea na huko bega lake moja alikuwa amelilaza chini na lingine alikuwa amelinyanyua tu kwa juu. Mgongo wake alikuwa ameunyanyua tu kwa juu, ikionyesha kwamba kama ndani kulikuwa na kitu, kilikuwa na kitu ambacho kilikuwa kinafanana na kibiongo lakini hakikuwa kibiongo. Nilimtazama kwa makini hadi alipopotea kwenye uwepo wa macho yangu. Hapo ndipo hisia za kwamba nilikuwa nimeona miguu ya mtu ikizama ndani hadi chumbani kwa mkalia mboga zikaanza kunijia. Niligeuka upande wa ndani na kubaki nikiwa natazamisha macho yangu ndani humo. Nikaanza kuzipiga hatua za taratibu kuzama mle ndani. Nilizama na kuziendeleza hatua kuelekea mlango wa kuingilia ndani ya chumba kile cha mkalia mboga. Na kipindi nikiwa natembea kuelekea upande ule, yule paka ambaye nilikuwa nimesikia akiwa anaitwa Tomo naye alikuwa akizipiga hatua kuelekea upande ule ambao mimi nilikuwa naelekea. Sasa mara baada ya kutazama mbele, ilibidi nigandishe macho yangu kumtazama paka huyo ambaye alikuwa akiziendeleza hatua zake kimikogo tu. Alifika usawa ambapo nilikuwepo mimi. Sasa badala ya kuendelea tu na safari yake, nilimuona naye akiwa anasimama. Akanitupia jicho lake na huku alikuwa ananikagua kagua katika mwili wangu. Nilimpita kwa wasiwasi na huku nilikuwa bado shingo yangu nimeipindisha upande aliopo paka huyu na kumtazama. Bado alikuwa ameganda tu akiwa ananitazama, na ajabu zaidi ni kwamba kadri nilivyokuwa nazidi kumwacha mahali pale, ndipo naye alikuwa anazidi kujigeuza zaidi na kunitazama vizuri. Mwisho akawa ameshageuka kabisa na kutazama upande ambao nilikuwa naelekea mimi. Niliufikia mlango wa chumba cha mkalia mboga na bado nilikuwa namtazama paka yule kwa uoga kweli kweli. Kichwani mwangu ilikuwa imeshajengeka picha kwamba paka huyo hakuwa paka wa kawaida. Kitendo cha muda ule kuzitimua mbio mara baada ya Doris kumuita baba yake kikanilazimisha niamini kabisa kwamba paka huyo inawezekana kuwa paka wa kawaida kabisa. Nilimuona paka yule akiwa anazipiga hatua kunisogelea, nami niliganda tu nikiwa namtazama kwa maki bila kuendelea na lolote lile. Alifika karibu na eneo ambalo nilikuwa nimesimama mimi na kwenda kusimama kwenye ukuta ambao ulikuwepo mkabara tu na chumba kile. Akajikatisha chini pembeni na ukuta ule. Aliyafumba macho yake tu. Nikajikuta nikiwa naachia mguno wa nguvu mara baada ya tukio hilo. Nikaushikilia mlango na kisha kuusukuma, nikazama ndani na kisha kuufungua mlango na kuuegemea. Niliuegemea mlango ule kwa kutumia mgongo wangu na huku kichwa nilikuwa nimekitazamisha juu mara baada ya kuufunga. Na nilikuwa nimesahau kabisa kama ndani humo kuna kitu ambacho kilikuwa kimenifanya niingie. Yule paka alikuwa amenichanganya kabisa. Hisia mbaya juu yake na nyumba ile kwa ujumla ndivyo vilivyokuwa vinatembea na damu yangu katika mwili wangu. Wakati nikiwa bado niko mlangoni pale, masikio yangu yalizipokea sauti za mvunjiko wa kitu kilichokuwa na asili ya kioo hivi. Niliushusha uso wangu chini. Nilishtuka sana mara baada ya kumwona mkalia mboga akiwa anautazamisha uso wake kwangu, na huku alikuwa anatafuna chakula kinywani mwake kutokea kwenye sahani ambayo alikuwa ameishika mikononi tu. Vipi, mbona unaishi kimashaka namna hiyo Rehema? Swali hilo ndilo ambalo lilikuwa limenitambulisha kwamba kumbe muda wote mkalia mboga alikuwa ananiona. Nilishusha pumzi kwa nguvu kabla ya kufunua kichwa changu na kuzungumza. Wewe ni nani? Tafadhali naomba niambie ukweli kusudi nijue mimi naishi na kiumbe wa aina gani humo ndani. Nilizungumza vile kwa sauti iliyokuwa ikitetemeka kwa hofu kweli kweli. Nilimwona mkalia mboga akiwa anacheka mara baada ya mimi kumwachia swali hilo. Aliendelea kucheka tu na ile sahani ya chakula iliyokuwa mkononi mwake aliiweka juu ya godoro kitandani hapo, na huku alikuwa anaendelea kucheka tu, lakini ghafla akanyamaza. Njoo uchukue chakula ule kwanza, maana nadhani una njaa. Njaa ndio itakuwa inakusumbua. Alizungumza vile huku akiwa ananyanyua ile sahani ya chakula na kunyosha mkono wake na kuushikilia sahani ile upande wa. Alizungumza vile na huku alikuwa ananyanyua ile sahani ya chakula na kunyosha mkono wake ambao ulikuwa umeshikilia sahani ile upande wangu mimi. Kilikuwa ni chakula kidogo ambacho kilikuwa kimebakia, lakini kutokana na njaa ambayo ilikuwa ikinisokota tumbo langu muda ule, sikuweza kabisa kukikataa. Nilizinyanyua nyayo zangu na kisha kuielekea sahani ile ya chakula. Niliifikia na kisha kuichukua. Keti hapa kitandani. Niliketi na uko tayari mkono wangu ulikuwa ndani ya sahani ile. Nilianza kukishambulia chakula kile. Nilikishambulia chote mpaka kikaisha. Japo kilikuwa ni chakula kidogo, lakini kilinishibisha barabara kabisa. Rehema, wakati nikiwa naweka sakafuni sahani ile ambayo nilikuwa nimemaliza kuilia chakula, Nilisikia mkalia mboga akiwa ananiita, nikageuza uso wangu na kisha kumtazama. Alinyamaza akiwa anautazamisha uso wake usoni mwangu bila kuzungumza jambo lolote lile, nami niliganda tu nikiwa namtazama. Umeshiba? Ndiyo, nimeshiba. Asante. Sawa. Kuna story kidogo hapa nilikuwa nataka nikupatie. Nikaiachia ile sahani pale sakafuni na kukaa vizuri kumsikiliza mkalia mboga. Akaanza kuzungumza. Jogoo na Chula walikuwa wakitafuta tiba ya kusawazisha miili yao iwe mororo. Alitulia kidogo akiwa anautazamisha uso wake usoni mwangu kabla ya kuendelea kuzungumza tu. Katika kutafuta kwao tiba wakafanikiwa kwenda kwa mtaalamu mmoja. Alitulia tena kidogo kuyaruhusu mafunda ya mate yapite kinywani mwake na kisha aliendelea. Sasa kipindi wakielekezwa namna ya kufanya tiba ya kuipendezesha miili yao, huyu bwana Jogoo alikuwa ni mpole sana na msikivu. Lakini kwa bwana Chula yeye alikuwa ni mtu wa kiherehere tu. Mtaalamu kipindi akiwapatia maelekezo namna ya kufanya tiba ya miili yao kuwa myororo, alianza na kuambia kwamba chukueni majani ya mnyonyo kisha chemsheni kwenye mafuta. Aliacha kuendelea kusimulia huku akiwa anautazamisha uso wake usoni mwangu na kisha akaendelea. Sasa wakati mtaalamu akiendelea kuelekeza, bwana Chura yeye akawa akimdakia kwa mbele tu. Ehe, alafu tukichemsha tunaingia humo humo. Tabia hiyo ilimkera sana mtaalamu. Ndipo sasa akaamua muitikie tu kwamba ndio. Ukichemsha unaingia humo humo ndani kwenye mafuta kipindi mafuta yanachemka. Basi bwana Chura yeye alipoambiwa tu hivyo alifunga safari kurudi nyumbani kwake. Alimwacha bwana Jogoo akiwa anaendelea kupata maelekezo kwa utulivu kabisa. Alipofika nyumbani kwake, bwana Chura akachukua majani ya mnyonyo haraka haraka akaweka mafuta yake jikoni kwa kutumia sufuria kubwa. Mafuta yalipochemka akaweka yale majani ya mnyonyo ndani yake na kisha akajitosa ndani. Mkalia mboga aliacha kusimulia na kisha kuanza kukifurumusha kicheko. Alicheka sasa mpaka machozi akaanza kumbubujika, nami nikajikuta niko na tabasamu. Akaendelea tu na stori yake mara baada ya kumaliza kucheka. Bwana yule akaruka juu na kisha kuanza kuwaha, maana kama unavyojua tena mafuta akiwa ameshika moto yanakuwa na shughuli pevu kweli kweli. Alihaha mpaka alipojiingiza kwenye pipa la maji ya baridi, ndio ikawa ni kupona kwake huko. Lakini tangu hapo ngozi yake ilizidi kuwa mbaya yenye mipele, yeye na kizazi chake chote mpaka leo ninavyokusimulia hivi. Lakini mwenzake Jogoo alisikiliza kwa makini na alifanya kile ambacho alikuwa ameelekezwa kwa utulivu. Matokeo yake amepata ngozi ya ndoto yake, ngozi mororo kabisa. Alimaliza kusimulia vile kisa hicho ambacho mpaka muda ule nilikuwa sijaelewa kabisa nini ambacho alikuwa amekusudia, na bado uso wake alikuwa ameutazamisha usoni mwangu tu. Kwa hivyo kuwa makini sana Rema. Alimaliza kwa kauli hiyo, na huku alikuwa ananyanyuka pale kitandani ambapo alikuwa ameketi, akazipiga hatua kuelekea mlangoni, nami niligeuza uso wangu kumtazama. Aliufikia mlango na kuushika tayari kwa kuufungua. Sasa mume wangu, hii chupi ambayo nimeivaa ndani inaniwasha bwana, kwani siwezi kuivua? Unaleta mambo yako ya chure? Aliniachia swali hilo akiwa anatazamisha uso wake kwangu kabla ya kugeuka mbele na kufungua mlango. Aliondoka zake mkalia mboga. Yaani kumbe hiyo story ya Chula mimi ndo Chula mwenyewe? Nilijisemea vile, na huko nilikuwa naanza kuirudia upya ile story ndani ya kichwa changu. Mwisho nikajikuta nikiwa najisemea tu, potelea pote bwana, mimi siwezi kuishi maisha kama haya. Maisha gani kila siku yaishi maajabu? Hapana, kwa kweli lazima niondoke, lazima nirudi tu nyumbani kwetu. Nilijisemea vile, na huko nilikuwa najilaza kitandani hapo mara baada ya kuhisi usingizi ukininyemelea kutokana na shibe pamoja na mvuke wa jua ambalo hili lilikuwa limenipiga kisawasawa mchana ule wakati nimeenda kule wilayani. Nilikuja kuamka kipindi ambacho jua tayari lilikuwa limeshazama. Nikajiinua kitandani hapo na kisha kuanza kutafuta tafuta chumbani humo. Hakukuwa na mtu yeyote ambaye nilikuwa nimemwona zaidi ya mimi mwenyewe ndani ya chumba kile. Niliachia mwayo mrefu na kisha nikasimama, nikaifunga vyema kanga katika mwili wangu. Mara baada ya kuifungua, nikaanza kuzipiga hatua kufuata mlango. Niliufikia mlango na kisha kuufungua. Nilitoka ndani ya chumba kile. Hakika nyumba ilikuwa imepoa sana kiasi cha kunitia mashaka na kujiuliza hakukuwa na watu ndani humo. Niliamua kuziendeleza hatua zangu kuelekea mlango wa Doris. Niliufikia, nikasimama pale mlangoni na kisha kuanza kugonga, lakini kimya tu. Doris, Doris, niliita vile, lakini bado kulikuwa kimya tu. Nikaisha kuguna tu na huko nilikuwa najiandaa kusukuma mlango ule.
Wakati nikiwa najiandaa kufanya vile, kuna hatua za mtu akiwa anatembea kutoka nyuma yangu zilipokelewa na masikio yangu. Nilisita kwa utulivu kabisa, niligeuka nyuma. Niliyatua macho yangu kwa mshangao sana mara baada ya kumwona yule paka atambulikaye kwa jina la Tom akiwa amesimama hatua chache kutokea pale ambapo mimi nilikuwa nimesimama. Niliendelea tu kumtazama paka huyo kwa woga na huku mapigo ya moyo wangu yalikuwa yanadunda kweli kweli. Nikajikamua na kisha kumzungumzisha kama walivyokuwa wanafanya wenyewe. Wewe Tom, unafanya kitu gani hapo? Hebu toka. Tom alibaki tu akiwa ananitumbulia macho yake tu. Mara nikasikia sauti ya kama mtu alikuwa anacheka. Niligeuka nyuma mara baada ya kusikia sauti ile ya kicheko kutoka nyuma yangu. Ndipo nilipokutana na Doris akiwa amefunga mwili wake kwa kanga nyepesi kwenye mlango wa kuingilia chumbani mwake. Yaani huyo kama hajakuzoea hawezi kabisa kukuelewa. Ila kusudi ya kuelewa ni lazima kuzoee. Niligeuka tena na kisha kumtazama paka yule ambapo kwa vishindo vile ambavyo nilikuwa nimevisikia hapo awali, sikuamini kabisa kama yeye ndiye ningemkuta pale. Mara baada ya kugeuka, nilibaki nikiwa namtazama tu. Mama, karibu ndani. Niligeuka tena kumtazama Doris ambaye alikuwa ametaka. Niligeuka tena na kumtazama Doris ambaye alikuwa ametoa kauli ile ya kunikaribisha huku akiwa anapiga mwayo tu. Niliamua kuzama ndani humo mara baada ya yeye kuingia. Ile tunageuzia uso wangu ndani mara baada ya kuingia. Nilistuka kidogo mara baada ya macho yangu kugongana na macho ya kidume kilichokuwa na miraba minne kilichojibwaga kitandani kikiwa na boksa peke yake. Mama, usingeniambia kama una mgeni jamani. Nilizungumza vile kwa aibu nikiwa najichekesha chekesha na huko nilikuwa nageukia mlangoni. Ah, wala mama, hamna shida, wewe pita tu. Kile kidume pale kitandani kikazungumza vile. Msimamo wangu wa kuondoka mle chumbani bado nilikuwa nimeushikilia vile vile. Mama please, tafadhali. Alizungumza vile Doris na huko alikuwa ananizuia na isiweze kutoka nje. Niliyatoa macho nikiwa na mshangao tu na hata ile tabasamu la aibu ambalo nilikuwa nalo hapo awali likayeyuka. Nikajikuta nilikuwa namsukumia pembeni na huko nilikuwa na wahi mlango na kuufungua. Huyo nikatoka zangu nje. Mama, mama, Doris alikuwa anaita vile nyuma yangu na huko alikuwa ananikimbilia, lakini sikuweza kabisa kusimama. Niliingia chumbani kwa mkalia mboga na kuufunga mlango kwa ndani na komeo. Niliuegemea tu mlango ule na huko nilikuwa na hema kwa nguvu kweli kweli. Huko nje Doris alikuwa anaendelea tu kugonga gonga mlango ule huko akiwa ananiita, lakini bado sikuweza kabisa kuufungua. Aliendelea tu kugonga mlango ule huku akiwa ananiita hadi alipoamua kuondoka mwenyewe. Niliendelea tu kusimama pale mlangoni na huko nilikuwa najikuta nikiwa natokwa na machozi. Niliyatoa machozi hayo na huku hisia za kulia kwa sauti zilikuwa zimenigubika. Nikajiserilisha mlangoni pale na hatimaye nikajikuta nimeketi chini kabisa. Nilijikunyata pale chini na huko nilikuwa nazidi kulia kwa hisia kweli kweli. Ee Mungu wangu, ni kosa gani ambalo nilikufanyia muumba wangu mpaka adhabu hii ambayo napitia kwenye maisha yangu ndio ikawa ni adhabu sahihi kwangu? Mola wangu, mbona maisha haya mimi siyaelewi kabisa? Si bora nife tu kabisa kuliko maisha kama haya ambayo ni adhabu kubwa kwangu. Niliendelea tu kulia vile nisijue kabisa ni kosa gani ambalo nilikuwa nimefanya lililokuwa linaendana na adhabu kama ile. Kama ni kutembea tu na mume wa mtu, mbona adhabu yake ilikuwa imeshakwisha ama bado ilikuwa inaendelea? Nilikuwa nimebaki njia panda tu. Wakati nikiwa katika kilio hicho, mara kuna kumbukumbu zilikuja katika kichwa changu. Kaka Mimvi, nikajikuta nilikuwa nalitaja jina hilo na huko nilikuwa naacha kulia. Ndio, nikajisemea vile kwa furaha na huko nilikuwa najiinua pale chini upesi. Nikajisogeza pale kitandani ambapo nilikuwa nimeziacha zile nguo ambazo nilikuwa nimezivua hapo awali. Nikazifikia na kisha kuzikamatia tayari kwa kuzivaa moja baada ya nyingine. Mara baada ya zote kuwa tayari zimeshakaa katika mwili wangu, nikainyanyua ile kanga ambayo nilikuwa nimeiondoa kwenye mwili wangu na kisha kuitupia kitandani. Nikazipiga hatua kuelekea mlango tu. Niliufungua mlango na safari ya kuelekea nje ikaanza. Nilifanikiwa kufika nje bila hata ya kukawia, nikaanza kuifuatisha njia ile ambayo alikuwa ameondokea mwanaume yule kaka Mimvi. Ilikuwa ni mara baada ya kusoma usalama katika eneo hilo. Sikujua kabisa kama mkalia mboga hata alikuwa wapi muda ule, wala sikutaka kujua pia. Nilichokuwa nahitaji kujua wakati ule ilikuwa ni vipi nitampata yule baba. Nilizidi tu kuchorola na huku kichwani mwangu nilikuwa na kumbukumbu ya nyumba ile iliyokuwa na michoro kama ambavyo alikuwa amenielekeza yule kaka Mimvi. Nikiwa natembea kwa mwendo wa haraka haraka huku nikiwa nayafanya macho yangu kuwa makini na kutafuta nyumba ambayo nilikuwa nimeelekezwa. Nikazisikia hatua za mtu aliyevaa ndala zikija kutoka nyuma yangu. Nilisimama.
Niliganda tu nikiasikilizisha masikio yangu kelele hizo za ndala. Niligeuka kwa nguvu. Nilikutana na binti wakati wa umri wa miaka 10 hadi 12 akija upande wangu na huku alikuwa anakimbia. Nilimtazama kwa makini sana na huku nilikuwa najiandaa kwa lolote. Nilijiandaa kwa lolote kwa sababu sikuwa nikiamini tena maisha yangu kutokea kwa kitu chochote na kwa muda wote katika maisha yangu kilikuwa ni kitu cha kawaida sana. Yule binti akanifikia. Shikamoo. Marahaba. Niliitikia vile salamu yake na huku nilikuwa naendeleza umakini usoni kumtazama tu. Eti wewe ndio dada Rehema? Niligeuza uso wangu na kisha kutazama huko na kule kujaribu kutazama kama kuna mtu yoyote mwingine ambaye alikuwa amemtuma labda. Hakukuwa na mtu yoyote ule. Nikaurejesha uso wangu tena kwa binti huyo. Ndio ni mimi, ni kwa nini umeuliza? Kuna mtu kakutuma au? Ndio. Ni nani? Nimetumwa na kaka Mwamvi nikuletee hiki. Alizungumza vile ule binti na huku alikuwa anakunjua mkono wake na kunipatia kikaratasi fulani ambacho hiki kilikuwa kimefungwa fungwa hivi. Niliganda nikiwa nashangaa tu kikaratasi kile kabla ya kunyosha mkono kukipokea. Nilikipokea. Na hiki ni cha nini? Sijui. Ameniambia kwamba nikupatie hiyo uibane kwenye fundo la chupi yako alafu usiende nyumbani kwake tena. Yule binti mara baada ya kuyazungumza hayo hakutaka hata kusubiri nimuulize maswali mengine. Huyo akaondoka zake tu, lakini ya kufika hatua nyingi alisimama, aligeuka na kisha kunifuata tena. Na kingine nimesahau. Amesema usikilowanishe na maji. Alizungumza vile na kisha aligeuka na kisha kuondoka zake. Aliondoka kwa kukimbia. Nilibaki nikiwa nimemkodolea macho tu, maana hata nilipomuita hakusimama kabisa. Niliendelea tu kumtazama mpaka alipopotelea kwenye upeo wa macho yangu. Niliganda nikiwa natazama tu kile kikaratasi ambacho kilikuwa kimekunjwa kwa ustadi mkubwa kabisa kiasi cha kufanya kionekane kuwa ni kidogo. Na nilipokibonyeza nilikutana na kitu ndani yake. Kilikuwa ni kitu gani? Ndio swali ambalo jibu lake nilikuwa natamani sana nilipate. Nikayangaza macho yangu huko na kule kwa mara nyingine tena. Mara baada ya kuona hamna mtu yoyote katika eneo hilo, nikakodoa sketi yangu na kwenda kukibana kile kikaratasi kwenye upinde wa kiuno wa chupi ambayo nilikuwa nimeivaa. Mara baada ya kuhakikisha imekaa vyema kabisa, nikaiachia sketi ile na kujiweka sawa ili kusudi kile kikaratasi kisiweze kudondoka. Nilijiambia tu kwamba sasa naweza kurejea kwa babu mkalia mboga, lakini sikutaka kabisa kurejea kwa njia ile ile. Kwa kutumia elimu ya kijiografia niliyokuwa nimejifunza shuleni, nilitumia kutafuta njia nyingine ya kuweza kunirejesha kwa babu mkalia mboga. Niliziendeleza tu hatua hizo, lakini kadri nilivyokuwa nazidi kusonga mbele ndivyo nilivyokuwa najikuta nikizidi kutokomea sehemu ambazo nilikuwa sizifahamu kabisa. Nilishakuguna tu na kisha nikiwa nasimama nikaanza kutafuta tafuta, lakini hakuna dalili yoyote iliyonionyesha kwamba nilikuwa napajua katika eneo hilo. Lilikuwa ni eneo lililokuwa limetawaliwa na miti pamoja na vichaka bila kuonekana nyumba hata moja. Kwa mbali nilikuwa nazisikia sauti za milio ya magari hivi. Ndipo sasa nikaamua kusonga mbele kuitafuta barabara hiyo, ikiwezekana sasa nianzie huko kupatafuta kwa babu mkalia mboga. Nilitembea mwendo wa haraka sana na huko moyoni mwangu nilikuwa najitisha tu kutokana na giza lililokuwa likianza kuchukua hatamu muda ule. Na mara baada ya mwendo mfupi hatimaye nilijistukia nikiwa nimetokea kwenye barabara ya lami. Ilikuwa ni barabara ya lami, lakini si pale ambapo nilikuwa nimepazoea mara zote kutokea nikitoka kwa mkalia mboga. Hapo kulikuwa kumetawaliwa na miti pande zote, na huku kulikuwa na jengo moja ambalo lilikuwa linaonekana wazi kwamba ilikuwa ni kiwanda. Lilikuwa likimulika taa ambazo zilikuwa zinafukuza giza katika eneo hilo. Nilisimama karibu na barabara hiyo na huku mikono yangu nilikuwa nimeishikisha tu kwenye kiuno changu. Nilianza kuiangaza macho yangu huko na kule kutafuta alama yote itakayonisaidia kutambua mahali pale ni wapi, lakini hakuna chochote ambacho kiliniwezesha katika hilo. Nilibaki tu nimesimama wima nisijue kabisa wapi pa kuanzia. Wakati nikiwa naendelea tu kufikiria kwamba nielekee upande gani, masikio yangu yakaupokea muungurumo wa gari pamoja na magurudumu kuja upande ambao nilikuwepo mimi. Muda mchache baadaye nikaiona gari ambayo ilikuwa inatokea upande wangu wa kushoto. Dereva wa gari hiyo akaanza kupiga honi alivyoniona mimi, na huku alikuwa anapunguza mwendo mara baada ya kunifikia. Mbagala dada, hiyo vipi unaenda? Dereva ambaye alikuwa upande ule ambao nilikuwepo mimi akaniachia swali hilo, na huku alikuwa ananitazama. Nilitikisa kichwa kukataa kwamba nilikuwa siendi. Basi akaongeza mwendo na kuondoka zake tu. Kwa hivyo ina maana kwamba uko ndo Mbagala?
Sasa kile kitu ambacho wanakikuta siku zote nikitokea kwa mkalia mboga kiko wapi? Nilikuwa najiuliza vile na ukusu wangu nilikuwa na utazama upande wangu wa kulia kule ambapo ile gari ilipokuwa imeelekea. Wacha niende huko, nilijisemea vile huko nilikuwa nazipiga hatua kuelekea upande ule ambapo ilikuwa imeelekea ile gari. Cha ajabu ni kwamba sikuweza kubishana na mtu yoyote wa kumuuliza kuhusu kwa mkalia mboga ambaye alikuwa ni mzee maarufu sana katika eneo hilo. Basi nilizidi kutwanga mguu kufuatisha kando kando ya barabara ile ya lami. Kichwani nilikuwa nimejiwekea alama ya kituo cha dereva wa bodaboda. Nikiwa natembea upande wa pili wa barabara hiyo, nilimwona mtu akiwa anatembea kwa mwendo wa kasi kuja uelekeo ambao nilikuwa natokea mimi. Moyoni nikajipatia faraja, ndipo nikaamua uamuzi wa kuvuka ng'ambo. Nilivuka na kuanza kuzipiga hatua kumwelekea yule mtu. Nilikuwa nawaza ikiwezekana nimuulize kuhusu kwa mkalia mboga ilikuwa ni wapi. Yule mtu alifanikiwa kunifikia. Vipi Rema, huko ndiko nakoishi huko? Swali hilo kutoka kwa mtu yule aliyekuwa amesimama mbele yangu mara baada ya kunifikia ndilo lililokuwa limenifanya ninyanyue uso wangu na kumtazama mtu huyo. Dickson, nilizungumza vile kwa mshtuko na huko nilikuwa najirudisha nyuma taratibu. Tayari hofu ilikuwa imeshaanza kujijenga ndani ya moyo wangu. Yaani kumuona Dickson katika mazingira kama hayo kulikuwa kumenishangaza mno, na haikuwa rahisi kabisa kujiaminisha kwamba huyo alikuwa ni Dickson wa ukweli. Mbona sasa unanikimbia Rema, vipi tena? Nimeshuka kwenye gari kwa ajili yako mara baada ya kukuona, alafu wewe unanikimbia tena? Alizungumza vile huku akiwa ananifuata taratibu. Gari? Gari gani tena Dickson? Si ile ambayo imekupita hapa muda sio mrefu Rema au? Nikajikuta niko napunguza mwendo na hatimaye kusimama kabisa, naye akaja kusimama mbele yangu. Niliagandisha tu macho yangu nikiwa namtumbulia tu usoni mwake. Dickson, niliita vile. Niambie Rema, wewe ni Dickson kweli? Si ndio tulikutana kule wilayani mara baada ya kupanda gari moja ile asubuhi au? Nikabaki kimya tu nikiwa namtazama kwa muda. Nikajistukia nikiwa nauvamia kwa nguvu mwili wa Dickson na kisha kumkumbatia. Nilimkumbatia na huko nilikuwa naangua kilio. Kilikuwa ni kilio kilichokuwa kimebeba hisia za uchungu kweli kweli. Dickson, wewe ndio ulionisababisha matatizo haya yote. Ni kwa nini hukuamua kuniambia ukweli kwamba wewe ni mume wa mtu? Ni kwa nini lakini Dickson? Nilianza kulalamika vile na huko nilikuwa naendelea kulia wakati bado nilikuwa kwenye mwili wa Dickson. Basi acha kulia Rema, alizungumza vile na huko alikuwa ananipiga piga mgongoni kwa kutumia mikono yake. Niliendelea tu kubaki katika mwili wake Dickson, mwanaume ambaye nilikuwa nakiri kwamba nilikuwa nampenda kwa asilimia zote mpaka pale nilipohisi kwamba kilio changu kimeanza kukata. Nilijigandua katika mwili wa Dickson. Rema, Dickson akaniita vile. Nikanyanyua uso wangu niliokuwa nimeuinamisha chini na kisha kumtazama Dickson. Ni kweli wewe umeolewa? Nilijikuta nilikuwa naangua kilio na huko nilikuwa namwacha Dickson bila kutoa jibu lolote lile. No, no, no. Rema, usilie bwana Rema, usilie tafadhali, alizungumza vile Dickson kwa upole na huko alikuwa anafuta machozi ambayo yalikuwa yametapakaa katika uso wangu tu. Aliendeleza tu na zoezi la kunibembeleza hadi nilipoacha kulia. Dickson, nilimuita vile kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa huzuni kweli kweli. Niambie mchumba, wewe ndio uliosababisha maisha yangu yasiwe yenye kueleweka Dickson. Wewe ndio uliosababisha raha ya maisha nisiione kabisa. Nilikuwa nazungumza vile huko nilikuwa nazidi kulia. Yote ni kwa sababu ya kutokunieleza ukweli. Kutokunieleza ukweli Dickson, kutokunieleza ukweli Dickson. Kutokunieleza kwa ukweli ndio kulipopelekea leo hii mimi naishi kama niliyebahatisha maisha. Kwa elimu yangu nzuri, kwa uzuri wangu ambao mimi niko nao, mimi nilikuwa ni mtu wa kuolewa na kibabu yule ambaye hana mvuto hata robo. Kweli kweli Dickson. Basi Rema, basi acha kulia Rema, acha kulia. Alikuwa anazungumza vile Dickson huku akiwa ananikumbatisha kichwa changu kifuani mwake. Niliendelea kulia kwa uchungu uliokuwa unaambatana na kwikwe kweli kweli. Rema, aliita vile Dickson huku akiwa anaondoa kichwa changu kifuani mwake. Ni kipi kilichosababisha matatizo katika maisha yako kilichofanywa na mimi? Dickson ni mke wako Dickson. Ni mkeo Dickson. Mke wangu? Mke wangu amefanya kitu gani? Si nishakwambia kwamba mke wangu alishafariki au? Ndio najua. Lakini bado yeye ndiye aliyenisababisha mimi kuishi maisha kama haya.
Ni yeye pamoja na bibi yake Bi Kitasa. Bi Kitasa? Rehema, unataka kuniambia kwamba unamjua Bi Kitasa? Ndio. Na huyo mjukuu wake Eliza ambaye ni mkeo ndio alionisababisha matatizo kama haya. Lakini naye amefariki Rehema. Najua Dickson. Lakini hao ndio walionisababisha maisha kama haya. Wamenichanganya kabisa Rehema. Hebu tunaweza kwenda kwanza nyumbani kwangu kuzungumza vizuri. Nilitoa macho nikiwa namtazama usoni Dickson, naye akanikodolea macho yake na kusababisha tugande kwa dakika kadhaa tukiwa tunatazamana tu. Dickson, lakini kumbuka kwamba mimi ni mke wa mtu. Nilizungumza vile kwa sauti isiyokuwa inaonyesha kumaanisha kile ambacho nilikuwa nazungumza. Najua Rehema, lakini sasa tutazungumzia wapi kama sio nyumbani kwangu? Niliinamisha tu chini uso wangu kama nilikuwa nafikiria jambo fulani hivi. Mara nikamsikia Dickson akiwa anazungumza. Okay. Basi mimi wacha niende, alafu kesho tutakutana kule kule wilayani. Alizungumza vile na huku alikuwa ananisogelea na kuniachia busu la shavuni. Akajikandua mara baada ya kuniachia busu hilo. Ilikuwa ni kama nimepigwa na shoti ya umeme. Busu hilo bado lilikuwa limebaki likijirudia tu masikioni mwangu, na kwa lile joto la midomo yake likiendelea kutambaa kwenye shavu langu tu. Niliganda nikiwa namtazama. Dickson akaniachia tabasamu na huku alikuwa ananitazama kabla ya kugeuka tayari kwa kuondoka. Alianza kuzipiga hatua ndogo ndogo kuondoka. Sijui hata ni kweli kama alikuwa anaondoka ama alikuwa anaipima tu imani yangu. Nikajikuta nilikuwa namkimbilia na kumkumbatia kwa nyuma. Nilimkumbatia na huku nikiwa nalia tu. Dickson hawezi kuniacha. Hawezi kuniacha peke yangu huko Dickson. Kuniacha huko ni sawa na kuniacha katikati ya kisima cha mamba. Nilizungumza vile kwa hisia kali na huko nilikuwa nalia mgongoni kwa Dickson. Dickson aligeuka, akaganisha uso wake huku akiwa ananitazama tu kabla ya kuichukua mikono yake na kuituliza mashavuni mwangu. Alianza kuyafuta machozi ambayo yalikuwa yananibubujika muda ule, naye nilikuwa nauona uso wake ukiwa unachuruzika na machozi kwa kiasi fulani. Akanikumbatia kwa nguvu katika mwili wake. Alinikumbatia na huku masikio yangu yalikuwa yanapokea sauti za pumzi zake zikitoka nje kwa nguvu. Ni wazi kabisa naye alikuwa katika hisia za kilio. Sema tu alikuwa anatumia wanaume wake kuzificha hisia zile za kilio usoni mwake. Tuliganda pale takriban dakika nzima tukiwa tunaendelea kuhuzunika tu. Mara baada ya hapo tukaachiana. Twende. Twende Rehema, alizungumza vile Dickson mara baada ya hali ile ya hewa katika eneo hilo kubadilika ghafla. Wingu zito lilikuwa linafuatiwa na umeta wa radi. Ndio vitu ambavyo vilivyokuwa vimesababisha hali ile ya hewa pale kubadilika. Je, ni kitu gani kitaendelea? Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya mwisho, sehemu ya 10 ndani ya simulizi yetu nzuri inaitwa Maisha Yangu Ndani ya Kaburi. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.